Kuna watu watakufa kwa uoga. Niamini mimi Zai, niamini mimi. Kuna watu watapata stroke kwa wasiwasi wa maisha, aina ya timu ambayo tumedhalilika sana na hatuko tayari kuona tunawapa majonzi wana Simba. Watu wameichagua Simba ili wapate furaha. Kwa hiyo mwaka huu tunafanya umafia mkubwa wa kutengeneza timu bora ili mradi wana Simba wapate furaha. Na msimu ujao kwa wapinzani wetu utakuwa ni msimu wa mateso, kwa sababu timu tutakayokuwa nayo itakuwa ni timu ya kusaga na kukoboa.
Hey, kusaga na kukoboa.
Ni timu ya hatari mno, ni timu ya hatari kuanzia mwanzo, kuanzia mbele mpaka nyuma kwenye eneo la ushambuliaji. Ni timu ambayo imetengenezwa kwa uwiano mzuri, ni timu ambayo imetengenezwa kwa maoni ya kitaalamu, ni timu ambayo itasimamiwa na kuongozwa vilivyo chini ya wataalamu wetu wa Simba Sports Club. Na sio tu utawala bora, ni kufahamu mpira, yani football understanding ndio ambayo Simba Sports Club tunajivunia. Na sisi sio kama hatuvunji mikataba na wachezaji, tunavunja mikataba, tunamlipa mtu stahiki zake, anaondoka. Hata kama hatukumlipa kwa wakati, lakini tunazungumza naye na kumwambia kwamba kwa sasa hatuna fedha, tutakulipa wakati fulani. Hatuna ujanja ujanja kwenye haki ya mtu, na hatuna longolongo kwenye haki ya mtu. Kwa kweli hilo tunajivunia sisi kama Simba Sports. Na sisi sio matapeli. Unajua madeni yakiwa mengi ni ishara ya utapeli. Simba Sports Club sisi, unajua wanachokifanya, wanamwambia tutakulipa, alafu wanajisahaulisha, yani wanataka na yule anayewadai naye asahau. Sasa ukitaka anayekudai asahau, manake unataka kumtapeli. Bahati mbaya FIFA wako macho, TFF wako macho, kila siku wanawakumbusha madeni. Simba Sports Club tunajivunia utawala bora ambao tuko nao. Unatudai, yes, tutakulipa. Unatudai, yes, kamata fedha yako hii, tutakumalizia. Na ukidaiwa, njia pekee ni kucommunicate, ni kuzungumza na anayekudai, sio kumzimia simu, kumkimbia kimbia, kubadilisha njia. No, anayekudai mface, zungumza naye. Sasa wale wanakimbia kimbia, wakipigiwa simu kazima na FIFA watakumbua tu.